Yaani mshiriki wa zamani. Ukitaka historia mfuate kwenye kagodoro kake. Utasikia hili kanisa wakati tunajenga lilikuwa humu na humu. Baadaye tukanunua, tukaongeza, baadaye tukajenga. Ana historia ndefu, lakini yuko juu ya kagodoro, hajawahi kukutana na Kristo, hajawahi kutumbukia kwenye maji, hauoni mabadiliko yake, analiingia kagodoro. Yesu hana shida na kagodoro kako, utaondoka nako. Anachotaka ni uzima. Anachotaka uvuke uende Jordan ukapate muujiza wako. Lakini kinachokuchelewesha malalamiko, manunguniko. Maandiko yanasema Yesu akafika pale, akanyooka moja kwa moja kwa huyo msumbufu. Kafika pale, anasema, akamuuliza swali simple. Eti rafiki yangu Makibeti, ili swali ni gumu kweli? Hata kama hutaki kuongea, si ufanye hivi tu. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Hivi kulikuwa na sentensi ndefu? Yaani ni ndio, hutaki kuongea? Anakuelewa ukisema Unataka kuwa mzima? Lakini yeye badala ya kujibu swali analeta malalamiko. Anayemshtaki hapo nani? Ndugu zake wa ukoo, kwamba nimetelekezwa, hakuna naye nikumbuka, wameniacha, wenzangu wanabebwa wanatumbukizwa, mimi sina mtu. Yaani Yesu angeweka mazungumzo, angemuuliza walipokuleta walikuacha na nani? Kwa nini walikuacha? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu hajamuuliza kwa nini umechelewa kupona. Yesu hajamuuliza kwa nini umekaa miaka mingi. Anasema wataka leo, wataka. Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akasema mimi sikuja kukutafutia wa kukutia, na kuuliza unataka kuwa mzima? Hajajibu hilo swali, kapeleka tena malalamiko ya pili. Anasema malalamiko mengine nilionayo na manunguniko. Hawa watu walio ndani ya hiki kisima hawana oda, hawana utaratibu, hawafuati foleni. Mimi nimekaa hapa muda mrefu, nikitaka kwenda, wengine nafikiri wanakanyaga mpaka godoro lake chwa, hawana hata huruma. Yesu akaona huyu jamaa anayo mengi, nikimpa muda tutakesha. Akamwambia hey, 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 beba godoro lako nenda. Alafu unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Yesu hakumwambia inuka uwe mzima, godoro waachie wenzako? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini Yesu hakusema wewe kwa kumepona uende, godoro waachie wenzako? Akasema hata kama ni Sabato, huyu mtu nikisema acha godoro, vita nyingine mpya, kwamba umeniinua unyang'anye godoro, umeniinua ili uchukue godoro langu. Yaani akaona huyu dawa ni nenda na godoro lako. Ndio maana Yesu akikuponya hanyang'anyi cheo chako, hanyang'anyi uimbaji wako, hanyang'anyi kipawa ulicho nacho, hanyang'anyi mali ulizonazo. Ndio maana ziko zile pambio zilikuwa zinaimbwa, sasa hivi tumezishitukia. Kuna pambio zilikuwa zinaimbwa, aliyeimba alikuwa right kutokana na situation na mazingira yake, lakini wewe ukiimba una matatizo kichwani, kwa sababu yeye sisi tunaimba uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Wangapi waliwahi kuimba? Uliwahi kuimba? Unaonaje leo tukunyang'anye vyote? Lakini yule aliyeimba wa kwanza hakuwa na makosa, kwa sababu ule ulikuwa ushuhuda. Ndio maana siku zote nasema msiimbe shuhuda za watu kama wewe hazikuhusu. Unajua wakati mwingine uwe machua, wakati mwingine uwe mtu aliyekomaa kiroho, wakati mwingine uwe na kichwa chenye chujio, kiwe kinachuja kipi cha kuimba na kipi waachie wenye nazo. Wale wanaokumbuka huko nyuma, niliwahi kuhubiri tena, nafikiri ni hapa kama sijakosea.
Nikasema nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Waachie watu wamshuhudie Mungu matendo makubwa aliyowafanyia. Usiimbe. Nikasema kuna watu mnakopi tu nyimbo ambazo hazikuhusu. Wewe hujawahi kupata hata mtoto, na wewe unasema walonizalisha wamenikimbia, Mungu wangu ni. Unamuuliza, kumbe umewahi kuzaa? Hapana, wimbo tu. Wimbo wa mtu alikuwa anashuhudia jinsi Mungu ambavyo amepambana kuyapigania maisha yake. Na bahati mbaya sio tu binti ambaye hajazaa naimba, mpaka mwanaume. Mwanaume kabisa, waronijalisha. Unamuuliza, wewe unaleta ushoga kanisani, walikuzalisha wapi mwanaume? Na wewe unasema waroni. Unamwangalia huyu mwanaume unasema huyu ameleft. Ameleft group huyu. Kwenye grupu la wanaume amefanyaje? Ameleft AK papai wali wa mnaita nini? Wa ngoma za nini? Kwa hiyo lazima ujue nyimbo unapoziimba, uwe unaimba ujue unaimba nini. Usidanganye na midundo ya keyboard, magitaa, mabezi. Angalia theory iliyo kwenye huo wimbo. Theolojia imekaa sawa? Wewe unasema mninyang'anye vyote, mniachie Yesu. Wakunyang'anye kwa sababu gani? Yule ilikuwa sawa sawa kwa sababu alizaliwa kwenye familia ya wale, nimesahau jina. Alipookoka wakamwambia watamnyang'anya kila kitu. Ndio akawaambia mninyang'anye vyote, mniachie nani? Yesu. Sasa wewe baba yako ameokoka, mama ameokoka, wameokoka, uko kwenye familia watu waliokoka, na wewe unasema muninyang'anye vyote. Alafu baadaye unatuma message, nimeishiwa. Tukusaidie tena wakati ulisema tukunyang'anye. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na akili unapoimba nyimbo wewe. Ndio. Yesu hakunyang'anyi. Ukishaokoka na ng'ombe zako. Ndio maana wana wa Israeli wakati wanaondoka Misri walisemaje? Walisema hatuachi hata kwato. Tutabeba ng'ombe zetu, mbuzi zetu, kondoo zetu, mahema yetu, bata zetu na kila kitu. Hata kama walikuwa waliofuga.